Uteuzi wa mwisho ni wakurugenzi watendaji 10 wa halmashauri za wilaya ambao Mheshimiwa Rais ameufanya ili kujaza nafasi zilizokuwa wazi. Halmashauri ya wilaya Mufindi, Neto Ndilito.
Na leo ninatimiza mwaka mmoja rasmi.
Mtazamaji, ni mwaka mmoja sasa ametimiza tangu ateuliwe na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa mkurugenzi mtendaji katika halmashauri hii ya wilaya Mufindi. Adhima yake na shauku kubwa ni kuhakikisha kiongozi huyo mkubwa wa ngazi za juu katika taifa hili anaendelea kuwa na imani naye katika utekelezaji wake wa majukumu aliyopangiwa ya kuwa mtendaji katika jamii ya wanamufindi, huku kipaumbele chake kikiwa ni kukusanya mapato kama yeye mwenyewe anavyojipambanua.
Na leo hii nitawakabidhi mashine 25 ambazo tumepewa na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, kuhakikisha kwamba tunapanua wigo sasa wa kukusanya mapato, ili ile shilingi tutakayokusanya kutoka kwa wananchi, kutoka kwa wafanyabiashara, kutoka kwa viwanda, kutoka kwa wawekezaji, ile shilingi inaenda kutumika na kuwapelekea wananchi maendeleo. Lakini pia ile shilingi sasa iingie katika kapu la serikali ili serikali ipange matumizi ya kuwapelekea wananchi maendeleo. Wananchi walimchagua Mheshimiwa Rais kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa sisi sote hapa kama CMT tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakwenda kutekeleza yale ambayo Chama cha Mapinduzi kupitia kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli walikubaliana na wananchi, ambao kesho kutwa mwezi wa 8 wa 10 tunakwenda kutoa mrejesho wa miaka mitano mliotupa, tumefanya nini, tumefanya nini, na tuwaonyeshe wananchi kwa vitendo.
Nimezungumza na baadhi ya wakuu wa idara waliopo katika halmashauri hii ya wilaya Mufindi. Wao wanaeleza namna wanavyoenda kuzitumia mashine hizo kwa kufuata misingi, kanuni, taratibu za ulipaji kodi.
Sisi kama timu ya wataalamu, anatuongoza vyema katika kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, hasa kufikia malengo makubwa manne: kutengeneza ajira, vita dhidi ya umaskini, kusimamia swala zima la kupambana na ubadhirifu wa mali ya umma, lakini vile vile kujenga umoja na mshikamano wa kitaifa.
Mtazamaji, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipowateua wakurugenzi hao aliwataka kwenda kusimamia ukusanyaji wa mapato sanjari na kuweka misingi bora, kanuni na taratibu za ulipaji kodi kwa kutekeleza maagizo waliopewa.